Mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya KAA walifanya maandamano katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Moi mjini Mombasa kupinga mpango wa serikali wa kukabidhi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kwa kampuni ya Adani Airport Holdings Limited, wakisema ulikuwa ni mpasuko. Wafanyikazi wa anga wakiongozwa na tawi la Kenya Aviation Workers Union Walter Ongeri na katibu wa tawi Robert Lichoro hawataruhusu kituo hicho cha kimkakati kuwekwa mikononi mwa mwekezaji huyo wa kigeni. Wafanyikazi hao walidai Adani amesababisha matatizo na alikataliwa katika mataifa mengine kadhaa ya kigeni kama vile Australia na kuiomba serikali kusitisha mpango huo. Alisema JKIA sio kituo cha kupata hasara na hivyo inapaswa kuepushwa na mkataba wa kampuni ambao shughuli zake zimekuwa za mashaka. Ongeri alidai Adani anatazamiwa kuleta matatizo badala ya kuboresha utendakazi wa uwanja mkubwa zaidi wa ndege nchini, akiongeza kuwa uwekezaji uliopangwa unaweza kufanywa na mamlaka ya viwanja vya ndege Kenya.
Adani, those documents we see online, that if they scoop JKIA, Adani will be paying 6 billion to KA, the money KA has been generating. What is wrong with our country? What we are saying here is all about the welfare of the Kenyan workers. The welfare of Kenyan workers. It's not a KA thing. It is a welfare of Kenyan workers. Hata yule mtu ako na taxi hapa, hata yule amefungua kioski ya duka ya kuuza chai, yule anauza mandazi, yule amefungua pirio hapa, yule amefungua nini hapa, all is a welfare. Hata hii Safari Link wako na nini ofisi huko, it is their welfare. So we are not talking about KA only. KA is a landlord, but it's the welfare of those Kenyans who have invested at JKIA across the country, plus their employees. It is very wrong. It is wrong. As a union, we have said no, and we repeat, our leaders, our parliamentarians, they should wake up from slumber.
Afisa mwingine, Bi Mary Mutua, anasema kuwa anasikitisha kwamba viongozi waliochaguliwa wamewaacha wafanyikazi wa anga wakihangaika kuhusu uwanja wa ndege wa Adani ilhali wanapaswa kuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya taifa. Alishikilia kuwa KAA inapata faida na haipaswi kulazimishwa kuingia makubaliano na Adani kwani ustawi wa wafanyikazi wa Kenya hauwezi kuhakikishwa katika mpango huo.
We as the staff of KAA, we are wondering, after all this time, after independence, it's over 60 years, why should they sell our heritage at this moment? Someone has a fishy motive to come and finish our country. When you sell something to a foreigner, yet there are investors in our country who can help in such modernization, it tells you there is something fishy. It's unfortunate that the staff are here, they have worked overnight, some of them are crying, they are going to lose their jobs. Of course, you can't assure us that an investor who is not accepted in another country will come with a goodwill. I'm here in Mombasa, and we have the same message of rejecting. We are not going to fear anything. We are not cowards. We know we are going to face a lot of threats, but we are going to stand strong. If Mau Mau did not fight for our country, today we could not be where we are. Yes. We are not fighting for ourselves. We are going to fight even for the future generation. Yes. Bringing a foreigner for 30 years in our country, for 30 years, it's not something that is like 5 years. That foreigner should come as a contractor who's coming to repair but not coming to take over. We can't go labeling our country, our most important things.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
Fix TV, we can fix it.